But thank you. Madam, we are on you. She's a member.
I'm Winnie Kihima, Community Area Administrator Mbale.
Thank you. Gentlemen, I don't want to call your name.
Thank you, Your Excellency, Honorable Senator from Vihiga, Honorable Mohammed, and Honorable Mama County, Elsie Muhanda, and all other distinguished guests that are here today. My name is Boaz Bulimo. I'm one of the people that have been with Cyrus from our childhood. Where you are seated in this home is where our things started back in 1964 when we came to settle here. So that history, I'm one of the bearers of that history up to now. So the death of Cyrus is really devastating to us. But we thank you for coming to mourn with us on behalf of the people of Lumakanda and the people of Lugari, the people of Kakamega County. We are happy that you have come to condole with us. Most welcome, and I feel at home.
Thank you.
Asante.
Thank you. Now, thank you, boss. You are one of the members, please. Thank
Endelea tu introduce the speeches.
you.
Unajua sasa you are going against my protocol.
Yeah. Sawa. Please, I'm not allowing kwanza kuongea. Oh, nini. Every person anajua CJ. Whether amekumold, amekupea business, don't talk. Sawa. Only introduction.
Bruno Chanda, Sub-County Administrator, Lugari.
Thank you. Thank you, sir. No. Eno, nimesahau nani?
Mr. Shisiali, family member, security local.
Thank you. Madam here is also a member because he's representing the TCC. Madam.
Your Excellency Governor, Senator, MPs, and distinguished guests and the family, good morning. My name is Mbinya Wambua, Area ACC. Thank you.
Welcome. Mwesh, welcome. Ah, no, your name. Huyu ni mheshimiwa wetu MCA of the area. So, without much ado, because we have some functions to do, we have some other things to go. Mimi, my name is Crispus Mutali. I don't want to take long. We have a secretary. A secretary of this committee is outside, but anaitwa Akri Malesi is outside. So I take this opportunity to thank you.
Sawa, sawa.
Thank you. Be blessed.
Haya. Na local chief. Mkono, we have the local chief.
All protocol observed. Good morning.
Sorry.
Celestine Maino, Area Chief, Lumakanda location.
Yeah, unajua hawa they are very disciplined. I may stand down because the boss is in the committee. Asante, nataka nichukue nafasi hii nilete wazee. Kwa niaba ya wazee niko na wazee wawili hapa, na mumeona wamemuonyesha ule mtoto. Jana tulikuwa na sherehe kubwa, ilikuwa ni lazima ifanyike kabla Cyrus akuje, tutoe watoto Chandoni kwa hii boma pale nyuma. Watoto wa area hii wengi walikuwa wanaishi hapo, walikuwa wametahiriwa pamoja, so they were not even allowed to cross. Hata huyu mzee was not allowed kuja kwa hii boma mpaka atoe hao watoto. Sasa vile aliwatoa jana, ndio amekuja kuanza kutupatia what next to do. So nitamleta, ako na mwenzake, ndio mwenyekiti ya wazee wa Tiriki.
Mheshimiwa na wote ambayo waombolezaji, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu na asifiwe. Mheshimiwa wetu, tunalia na tunalia katika Yesu. Vile mheshimiwa amesema, mheshimiwa wetu mbunge na wote ambayo mmefika kuomboleza nasi, Katika area hii yetu ya Jirongo. Nasema ni poleni, tumehuzunika na hakuna cha kufanya, isipokuwa tunasema ni asante kuja kutuunga mkono. Vile mheshimiwa amesema, mimi ndio ninalinda area hii yote ya Lugari kwa kazi yetu ya wakili, na ilionekana wakati tulipata simu Jirongo amekufa, tukaona tuharakishe haraka hawa watoto watoke. Tulianzia Mautuma tukakuja Lugari, sasa tuko hapa, kesho tutaenda kumalizia Chekalini. Kwa hivyo hata sisi pamoja tunaomba mpite kutuombea, kwa maana tuko huzuni nyingi. Na mheshimiwa, sisi wenyewe kwa mtu wetu kama huyu amekufa njiani, tunakuanga na jambo moja, kwa maana alijua ni mtu wenu wa serikali. Mkitupa ruhusa, tunaweza fanya yetu, tunaweza tumia kama wazee wa kijiji tukusanyike na tuwaambie ambayo tunaweza fanya kama Jirongo bado hajaingia hapa. Kwa hivyo sijui kama mtatupa ruhusa, na tunaomba tu mheshimiwa, tunakuomba tufanyie hivyo, tupate nafasi tuongee sisi kama wazee wa kijiji wote, alafu tuone tutafanya namna gani, alafu tutakueleza jinsi tunahitaji. Nafikiri siwezi kuendelea mengi. Mimi naitwa Jonathan Indasi Jesokeli, nikiwa mzee wa hapa na nyumbani ni Lugari na niko hapa karibu Sabakoto. Mzidi kubarikiwa. Asante sana.
Haya, tuko na mzee hapa, hata alikuja naye. Hao wazee ni zaidi ya miaka 90. Watu wa vijana ni zaidi yetu.
Mulembe bosi, mulembe khandi. Nze khwakana sorry. Mimi ni mwalimu na Jirongo ni mwanafunzi wangu. Wakati mimi nilikuja kutoka Eldoret, nilikuwa nafanya huko, nilikuja hapa na shule nikapewa DEB ile ng'ambo namna hakuwako na any other primary shule around here, nikaenda DEB. Jirongo alikuja DEB kama mtoto wa kawaida kidogo, lakini kichwa yake ilikuwa na maneno mingi. Jirongo was very intelligent sana. Nilifundisha Jirongo kutoka class 7 mpaka 8, lakini nilikuwa na class ingine huko nyuma. Kwa hii school Jirongo alikuwa anajua hesabu, alikuwa anajua hesabu, hesabu alijua. Na ikaja wakati alikuja now from class 7 aende 8
CPE.
Haraka.
CPE. Standard 7.
Unajua mzee amepoteza network kidogo, ni miaka.
KCPE itakuwa na
Network imeenda. Mlekhe abe.
lwasinjikha makhuwa kene malayi nikhali mungore kita munjira indayi ta.
Mala, mzee mala.
Inze nenya mbole ule waria pepa hapo unasikia. Jirongo alikuja shule yangu from class 1 to class 8. Wakati tulikuwa tunatoka 1 mpaka 8. Mtihani ya Jirongo katika class 8 ndio afanye, alikuwa amejua mambo ya biashara. Jirongo on Friday unamaliza test kwa shule zote, and then that day evening Jirongo amekwenda, and then up to Monday atakuja tena kwa class, because we never taught Saturday, tulikuwa tunafundisha mpaka Friday peke yake. Na Jirongo akija on Monday, mwaka yake ya class 7, alikuwa amefanya safari mingi sana that weekend. Alikuja na njugu, anakuja na simsim, analetea hata sisi walimu tunakula during break time. He did a very good job for us. Na alikuwa very intelligent kwa hesabu. Hakuna kitu kile alijua zaidi kuliko hesabu. Mtu anaweza uliza swali.
Asante.
Ndio khale.
Asante. Najua alikuwa mwalimu wake.